Hapa ni Benjamin Mkapa na tayari klabu ya Simba imepata sare ya goli 2-2 dhidi ya Azam FC, lakini mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga lakini amevaa kofia nyekundu. Nataka nimsikie hisia zake kwenye mchezo huu, tena ameungana na shabiki wa klabu ya Simba. Bwana, kwanza tusaidie kutufahamisha jina lako nani, lakini niambie furaha yako leo iko kwa kiwango gani?
Bwana, mimi naitwa Baraka Yanga. Ni na pengine wewe nimekuwa sijafanya interview na ndio maana umeshindwa kunijua. Mimi naitwa Baraka Yanga, ni mshabiki wa Young Africans, ila ni mwanamichezo na mshabiki wa mpira kindakindaki. Ndio maana leo umeniona kuja kwenye mechi ya Simba. Cha kwanza niwapongeze Simba, wamekuwa na mechi nzuri, Azam wamekuwa na mechi nzuri. Cha pili niwapongeze pia Simba, wameonesha ubinadamu. Mimi nimekuja kuangalia mpira kwa amani, nimeenjoy, nimeshangilia leo, niko kwa uwanjani sijaguswa na mtu yoyote. Kwa hiyo iko kitu, ile kauli mbiu yetu, ile programu yetu kwamba shabiki alindwe, naiona inaanza kufanya kazi. Mpira ni sio uadui, sio vita. Leo naongea mbele ya vyombo vya habari, sibuguzii na mtu, nimefurahi sana. Cha pili tukizungumzia mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa mechi moja tamu. Mimi binafsi nimefurahi. Matokeo haya nimefurahi sana kwa sababu mtani ameamua kuniacha mwenyewe katika kilele, akiamini kwamba yeye bila tuta hawezi kupata matokeo. Yaani Simba bila penati hawezi kupata matokeo. Umeona, wameshuhudia referee bora akichezesha mchezo wa leo. Arajiga ana Masiara brother, ndio referee tunaojivunia naye wa Tanzania. Arajiga akichezesha mechi, mechi inakuwa imenyooka. Tumeshuhudia leo watu wamebalance mchezo, tumeshuhudia mechi imekuwa tamu. Kwa hiyo nina furaha sana, mechi ya leo imekuwa nzuri. Mtani namwambia ajiandae tarehe 8 kwa mchezo aliocheza leo. Akikutana na Young Africans nitamnyoosha vibaya sana. Bado aendelee kujenga kikosi chake. Ila niwapongeze. Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Binafsi
Elie Mpanzu mchezaji mzuri. Nini ambacho umekipenda kwa Elie Mpanzu leo?
Elia Mpanzu ana spirit ya kushambulia, Elia Mpanzu ana driving nzuri ya mpira, Elia Mpanzu anakaba, Elia Mpanzu ana speed. Yani ni one of the best winger kwenye nchi yetu. Mimi naweza nikasema ni mchezaji ambaye Simba binafsi naona kwa safari hii ukiachilia wale wengine wale wasajili wale undava undava, usajili wa Elia Mpanzu ni mzuri. Mtani namsifia, nampa hongera kwa Elia Mpanzu. Amekuwa na game nzuri. Kiukweli nimefurahi, yani nimefurahi sana mtani. Nimefurahi sana. Nimefurahi. Yani furaha yangu ya leo haipimiki, haipimiki furaha ya leo mimi. Sijakosea kuacha kazi zangu, sijakosea kuacha kila kitu kwa ajili ya kuja kuangalia mechi ya leo. Nimefurahi sana.
Bwana, umemsifia Elie Mpanzu kutoka klabu ya Simba ambayo kutoka DR Congo AS Vita. Nyinyi mnaye Jonathan Ikangalombo ambaye haijulikani amekuja akiwa hayuko fiti, anaumwa ama nini. Hawa walikuwa timu moja ya AS Vita. Nataka uniambie nini ambacho unakiwaza kwa Jonathan Ikangalombo?
Mimi naweza nikasema ni mechi fitness ambayo makocha wetu, sawa, benchi letu la ufundi pamoja na viongozi wetu wanaelewa. Na mimi nikiona kabisa kwamba kama tumeangalia mechi hizi mitatu ameongozana na kikosi, maana yake tayari ameingia katika, amepata fitness. Mimi ninachokiona ndugu zangu waandishi ni fitness tu ambayo Ikangalombo hakuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini tutategemea kupata kitu kizuri kutoka kwake. Na sometimes tunavyoongelea katika usajili, unaposajili una beti, sawa? Sometimes unaweza ukapata mchezaji mzuri na sometimes unaweza ukapata mchezaji mbaya. Lakini kwa Ikangalombo kwa sababu hajaonesha uwanjani, hakuna mtu ambaye ana uhakika wa kusema Ikangalombo sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye atatunufaisha sana Young Africans kocha wetu atakapoamua kumpa nafasi. Kiukweli niseme kitu kimoja, mpira wetu wa Tanzania unakuwa, mpira wetu wa Tanzania unaenda mbali. Ifike wakati mambo ya Usimba na Yanga uadui sio, sisi ni watani. Ndio maana nimekuja kwenye mechi ya Yanga ya Simba, nimekuja kushangilia nikiwa na furaha, nikiwa na amani, sijabuguziwa na mtu yoyote leo. Kwa hiyo nawapongeza watani wangu kwa mechi ya leo. Mimi nawaahidi katika mechi zetu pia tutakionesha hiki, na yoyote yule ambaye atajaribu kati ya shabiki wa Simba na Yanga tutakula naye sambamba. Mimi naamini mpira sio uadui, mpira ni furaha, mpira ni amani. Kwa hiyo mimi leo nawapongeza sana washabiki wa Simba. Kiukweli nimeangalia mechi kwa amani, nimehojiwa kwa amani, nafurahi sana. Na hisi kampeni yetu ambayo tunataka tuipeleke kwa Mheshimiwa Rais aione kwamba washabiki inabidi tulindwe, washabiki inabidi tupewe haki ya kuongea, washabiki inabidi wasibuguziwe. Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga ni watani. Sijui umeelewa. Leo mimi nipo juu, mtani anacheza mechi zake na mimi nacheza mechi zangu. Mwisho wa siku tutajua mwisho wa ligi ni nani. Ila kwenye mechi ya tarehe 8 mtani namwambia hatoki. Mtani mechi ya tarehe 8 hatoki. Simba bila penati hakuna kitu.
Bwana Chama akafuta vitu vyake huko Instagram tunasikia.
Chota Chama hizo ni kawaida, profile anayemiliki mchezaji sio timu, si umeelewa? Anaweza akafuta kwa interest zake, lakini tumeona juzi jikatupa magoli mawili na bado ni mchezaji wetu. Tukiwa naye ni wa kwetu, labda akiwa yupo na sisi basi atakuwa ni mchezaji wa timu nyingine, lakini kwa sasa ni wa kwetu na tunatamba naye. Chama ni one of the most valuable player in Tanzania. Tuna Tuko very proud na Chama. Clatous Chota Chama anajua mpira sana. Sema amekuja kwenye kikosi ambacho kina wachezaji wengi wenye uwezo. Sio kwa lazima wabadilishane, lazima wapeane nafasi kwa muda tofauti tofauti.
Bwana, shukrani sana.
Asante.